Wananchi tuamini nini? Naitwa Mlai Senior Del Castillo wa Mbagala, Dar es Salaam.
Haya.
Ya, cha kwanza kwenye any analysis unayofanya, hata ukiamua kufanya qualitative research, unaangalia variables zako. Na sisi tunapoyatazama haya mambo, tunaangalia mataifa yaliyoendelea na mataifa yanayotuzunguka. Kama amesoma vizuri huyu bwana, anajua anachokiongea. Unaanza at the global level, unakuja at the regional level, alafu unakuja at the national level. Na ndio tunachokifanya hapa. Ukiangalia amesema kuhusu Kennedy, anasema anayehusika alikuwa ni mkuu wa CIA. Lakini si ndio mnachokisema hapa nyinyi kwamba huenda hawa watu wanaotekwa labda wanatekwa na vyombo vya serikali. Kwani CIA ni mtu wa nani? Si ni mtu wa serikali?
Ndio.
Sasa mbona jamaa yuko hapa hapa, sijui naye anazunguka wapi? Si ndio haya tunayoongea? Si ndio taifa linalosema hiki? Au huyu bwana kaamkia wapi? Make nashangaa. Anasema hapa kabisa kwamba John F. Kennedy tuhuma zinaonekana aliuawa na CIA. Na huku Tanzania nyinyi si mnasema watu wanaopotea wanapotea labda vyombo vya usalama vinahusika, si ndio hivyo?
Kutokana na watu wanavyojitambulisha, sisi ni askari.
Sasa si ndio? Sasa si ndio tuko pale pale. Lakini hoja yake anayosema kwa nini nalinganisha matatizo yetu na ya nchi nyingine badala ya kulinganisha uchumi, mimi nadhani labda hajasoma economic indicators zetu jinsi zinavyokwenda, na Kafulila jana ameongea, ameonyesha kabisa uchumi wetu jinsi unavyokuwa. Kwa nchi za Afrika, Tanzania ni ya tatu kwa kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo tunailinganisha Tanzania na nchi tatu za Afrika ambazo tuko nazo. Sasa kwenye matatizo tunaangalia global level, tumeangalia Marekani. Tukija kwenye regional level tuangalie majirani zetu, Kenya, Uganda. Uganda leo Kizza Besigye yuko ndani miaka yote. Kenya tunaambiwa watu zaidi ya 1300 hawajulikani walipo. Sisi huku Gwajima alikuja na orodha ya watu 83. Wapi pana unafuu brother?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ni sawa?
Sio sawa. Nadhani watu hawaelewi Evans. Mara ya kwanza tulianza kuongea hapa, niliweka msingi wa mazungumzo yetu kwamba kama taifa tunaungana na Mheshimiwa Rais kukemea hili na hatutaki litokee. Nadhani niliongea hivi.
Ndio.
Nilijiweka mwenyewe vizuri. Kuongea hivi pia hakuninyimi nafasi mimi tena kuendelea kuzungumza hali ilivyo katika maeneo mengine. Na amesema vizuri sana. Kwa nini naangalia Marekani? Basi tumekuja tuangalie hapa East Africa, tuangalie kwa majirani zetu, tuangalie Rwanda, what is happening. Makanisa yamepigwa marufuku haya mengine ya kiroho haya, ya kina Gwajima haya. Hayapo Rwanda. Yaani Gwajima angekuwa Rwanda, angekuwa jela, so speaking.
Kweli?
Na angekuwa hana hela ya kufa.
Yeah. Ana shahada ile.
Listen to me brother. Asingekuwa na kipato kwa sababu ya kipato chake kinategemea hapo. Kwa hiyo angekuwa Rwanda, asingekuwa na kanisa. Akikosa kanisa anamhubiria nani? Let's face the reality. Tuongee ukweli. Kwa hiyo kwa Tanzania, Samia ametengeneza diplomasia yetu ya ndani na nje kwa kutumia 4R zile. Labda nikuulize swali. Tuongee tu kama ndugu. Kwenye 4R ni kitu gani kimekosekana? Kwa sababu tunapoenda kwenye katiba mpya au wanataka katiba mpya. Kenya wamepata katiba mpya, lakini mpaka leo hapajatulia. Kwangu mimi, kwa mawazo yangu, kabla ya kwenda kwenye mambo, lazima kama taifa tukae turidhiane, tukubaliane what are our national agendas, tunataka kuachieve nini kwa sasa. Tukubaliane to set our priorities. Baada ya kuset our priorities, twende kama taifa. Lakini leo tukisema tunataka hiki, tunataka hiki, mimi nadhani ndugu yangu ameuliza swali zuri na nadhani atambue tunachokiongea. Tunalinganisha mazuri na mabaya, tunalinganisha uchumi, tunalinganisha pia na changamoto.
Yes.
Na huko tunapozungumza hapa Tanzania kwenye dira ya taifa, ndani ya miaka 25 ijayo tunataka kuwa kama nani? So tunataka kuwa kama hao walioendelea, ambao lazima tuwatazame.
Lakini tukae katika mazingira ya amani, si tu amani kwamba ukosefu wa vurugu, pia amani ya moyo kwamba I feel safe in my own house, in my own country. Niwe najisikia niko salama, kwa maana kwamba vile vyombo ambavyo vimeainishwa kwa ajili ya kazi hiyo hiyo Vionekane vinafanya kazi hiyo hiyo.